Wakati bwana, warembo ni wengi, watoto ni wengi, wameroana sana kibao. Siku yenyewe kama hivi gisi mnavyoona tope zaidi, kuna vingi ambavyo vimeharibika. Tumekutana na warembo hapo. Dada, habari semani, habari?
Nzuri.
Uko poa?
Uko poa.
Vipi lakini kuhusiana na changamoto?
Changamoto ziko kweli, tutafanyaje? Maisha ni changamoto.
Okay. Kipi ambacho unaweza ukawaambia watu kwanza kuhusiana na wewe mwenyewe kindani?
Kuhusiana na mimi? Ya, nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Kwamba yeye akujui kidogo anataka kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Laifa.
Laifa.
Yeah.
Kwa nini Laifa?
Yaani ni kinyume cha Faila alafu nikaamua kujiita Laifa hivyo yani.
Okay. Vipi kuhusiana na mchumba leo unaona kwamba umeroana mwenyewe afu baba baby hayupo?
Mimi sina mtu kweli kiukweli yani.
Kwa nini na aliyekuwa siku hawapenda nao umevalia nguo ya wapenda nao?
Nilikuja tu kufurahi, si unajua tena maisha ni kujifunza. Nilikuja tu kufurahi.
Okay.
Yeah.
Moja ya changamoto ambayo imesababisha mpaka baby mmeachana ni ipi?
Mimi niseme tu kifupi sijawahi kudate.
Okay.
Yeah.
Tangu uzaliwe?
Kaka wewe.
Tangu uzaliwe?
Hapana, sio tangu nizaliwe.
Kizamani.
Zamani, kitambo sana.
Okay.
Yeah.
Neno gani ambalo unawaambia watu ambao wanapendana sasa hivi?
Wazidi kupendana, waoane.
Okay.
Ndio malengo ya kupendana.
Kwa tusema kwamba kiburudisho kimesababisha mpaka unakuja kuoa. Huyo akukumbatia hayupo.
Hayupo.
Hata wakudanganya.
Hayupo walai kweli.
Basi mtaje mmoja kwa jina hata wakudanganya basi.
Wewe sitaki.
Mtaje kidogo kidogo kidogo.
Mimi sasa nitamtaja nani? Sina.
Sawa. Basi wabesi kwa neno moja kuhusiana na yale mapenzi yako ya zamani.
King.
Okay.
Wao wa kweli.
Okay.
Yeah. Wao wa kweli kwenye mahusiano yao wasio wanadanganyana. Yeah, unajua kitu ambacho kinamuumizaga mtu ni uongo, eh? Ukiwa unamdanganya nini hivyo yani anaumia sana.
Okay.
Kwa hiyo tu ni hivyo.
Sawa, kwa mtu ambaye anajitokeza sasa hivi anasema bwana mimi nimekufa nimeoza, kwako wewe unampokeaje?
Mbona nishakutana nao wengi sana. Ila bado mimi nasoma.
Okay.
Yeah, bado nasoma. Kwa hiyo mimi namaliza kwanza shule na mwingine anafuata.
Lakini wanasema kwamba mahusiano pia ni mmojawapo wa maisha.
Ni kweli. Maana mimi wa kike nitaolewa.
Okay.
Lakini mimi ndo nimeamua hivyo, yani ni maamuzi yangu.
Okay.
Niishi kwanza hivi, nisome, nikimaliza shule mengine atafuata.
Washauri wale ambao wanachukua mapenzi pamoja na shule pamoja.
Hawataweza kweli. Mtu anashikaga kimoja.
Okay.
Yeah, viwili vitakuponyoka, kimoja tu.
Hivyo kama gesi mnavyosikia kwamba amesema kwamba yeye yupo single kwa sababu ya shule. Nataka udondoshe comment ya kwamba ni kweli au si kweli, kwa sababu mtoto mkali kama gesi mnavyomuona hapo ametupia nguo za wapendanao. Hivyo tunazidi kusonga mbele. Kama gesi mnavyowaona huku watu jamani, mvua ni hatari. Mvua ni hatari. Tupo na kaka mkubwa hapa. Bwana vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Wakati zingine Neno moja kuhusiana na hii changamoto ya leo.
Poa. Yaani changamoto ya leo ni shida sana.
Okay. Njoo kidogo kwa kuone, njoo kidogo kwa kuone. Njoo kidogo kwa kuone. Neno moja kuhusiana na hii changamoto ya leo.
Hii neno moja yani imeharibisha vitu vyangu ambavyo nilikuwa napangilia kifupi. Yaani hapa naugulia tu baridi hapa mvua ambayo ilipiga.
Pole sana, yuko wapi mwenza?
Mimi sina mwenza bana, niko single.
Single, kwa nini?
Sitaki tu.
Hautaki?
Ndio.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu pia, labda mtoto wa kike anaweza akajitokeza hapa afu anasema nimekufa na wewe, anataka ajue jina lako unaitwa nani?
Mogri.
Nani?
Mogri.
Ni mambo ya kinyamanyama.
Ndio, mambo ya kinyamwezi, yake Mogri Pro.
Okay.
Yeah.
Hivyo kwa mtu ambaye afahamu kidogo kuhusiana na wewe ambaye unakataa mapenzi, unaweza kumshauri kitu gani?
Mimi siwezi kumshauri kwa sababu vitu ambavyo nimepitia kwenye mapenzi ni vitu vigumu sana ambavyo nimepitia, alafu ndio maana sitaki kujihusisha na mambo ya mapenzi.
Okay. Moja ya changamoto ni hiyo.
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu nikianza kupiga story hapa tuwezi kumaliza.
Kidogo tu kwa wale ambao wanataka waifahamu.
Changamoto.
Kuna ugumu hapo? Au tuseme sasampa hazikai.
Sio shida sasa hapa.
Okay.
Kwa kwenye upendo ukiisha tu. Au mwanaume au unatokea na matatizo fulani kama vile tuseme kifupi kama umeumwa.
Okay.
Ujue kwenye mwanamke anaweza kubadilika. Ndio jinsi mwanamke wangu jinsi alivyobadilika hapo. Akaona na mwanaume mwingine, sasa nitafanyaje?
Sawa, tunataka tujue hapo. Ugonjwa gani ambao umesababisha mpaka yeye amekuacha?
Ugonjwa tu kama vile, tuseme ugonjwa ambao unavamia watu wengi sana tu.
Ugonjwa gani tuseme ni ugonjwa kubwa zaidi?
Ni ugonjwa kubwa naweza nikasemewa.
Kidogo tu. Waambie wana ili labda kunaweza ukajitokeza mtu anakusaidia.
Mimi mwenyewe najiamini mwenyewe na najisimamia mwenyewe, afu na ndugu ambao wananisimamia mbele zangu.
Kwa sababu tena cha kwanza tena mimi nashukuru wazazi wangu ambao walinifikisha mpaka nipo hapa. Kwa sababu niko shadidi kitambo, niko kufa kitambo sana. Unaona, yani niwashukuru sana. Yani nipambanie kwenye maisha yangu sana. Na rafiki yangu.
Kuna piskali ambayo inapita baada ya kupoa.